Star Search.
Habari za sasa hivi ndugu zangu, wakubwa kwa wadogo. Jina langu naitwa Abiud Onesmo, nimesimama mbele yenu kwa upendo wa dhati. Ila kabla ya yote, napenda niombe radhi sana kwa kila mtu, nikianza na Madam Rita kwa sababu ni mama kwangu ambaye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kuni-encourage kuja BSS kwa mara ya kwanza. Nimekuja BSS kwa kauli yake, kama alivyokuwa ameniona sehemu nikiwa naimba, akaniambia njoo uimbe. So nimeshindwa, sio kwamba nimeshindwa kuperform wala nini, ila mambo ya kifamilia kwangu, mambo ya kifamilia mimi kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, viko normal kabisa. Kwa napenda niwaambie kwamba natamani kuendelea na BSS, lakini sijui nikiwaambia kwamba siwezi kuendelea mtanielewa, ila naomba niombe samahani sana. Kuna watu wengi mnatamani performance yangu kama nilivyokuwa nimewaahidi.
Mshiriki wa BSS ambaye amekuwa maarufu sana kwa kile ambacho amekuwa kikifanya, Abiud ameweza kufunguka sababu za yeye kuacha au kuondoka kwenye mashindano ya BSS. Sasa kumeibuka mjadala mkubwa sana baada ya Abiud kuweza kusema kwamba ameshindwa kuendelea kufanya performance kwenye BSS, na tunafahamu namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakimshabikia. Sasa mjadala umekuwa mzito zaidi kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamemtukana sana Abiud na kuna wengine wamemuita chizi kutokana na yeye kuamua kuacha kuendelea kufanya performance kwenye tamasha hilo la Bongo Star Search au mashindano ya Bongo Star Search. Hasa kuna mmoja hapa ameweza kutoa maelezo kidogo kuhusiana na ugonjwa ambao Abiud anaumwa, kwa sababu kuna wengi wanamuita chizi, kuna wengine wanasema huku Mwanza tunamuona kama mwehu. Yani kila mmoja ametoa kila ambacho yeye anaamini kiko sahihi. Sasa Madam Rita kuna kipindi aliwahi kuzungumza wakati Abiud anafanya performance mwanzoni mwanzoni kabisa, Estukizi alimwambia apunguze wenge kwa sababu alionekana ni kama ni mtu aliyechangamka sana, yani haeleweki anataka nini. Sasa Madam Rita akawa amesema kwamba Abiud anaumwa ugonjwa wa autism. Sasa kuna mmoja hapa nimependa alivyojaribu kuwarekebisha mashabiki, akawaambia kwamba jamani, Madam Rita alisema Abiud ana changamoto ya autism. Kwa wanaofahamu kuhusu autism hawawezi kushangaa hiki kitu. Mtu mwenye autism kuwa organized ni ngumu, hata kufuata maelekezo inakuwaga ngumu. Yaani wako na namna yao wanaoiona dunia tofauti na watu wengine, na kibaya zaidi watu wanaotuzunguka hawaelewi matokeo yake. Wanaona autism kama ni ugonjwa wa akili, ila sio ugonjwa wa akili, ila ni hali ambayo ubongo unapokea taarifa tofauti na mtu wa kawaida. Licha ya kwamba watu wameweza kuiona hii posti ya huyu jamaa na kuelezea kile ambacho pia Madam Rita alikielezea kwamba Abiud ni mgonjwa, lakini watu wengi sana wameweza kuzungumza sana. Wengine wamesema kwamba nilipomsaidia mimi nikamchukua mpaka studio akafanya wimbo wa kwanza, kisha akaondoka na kuanza kunisema vibaya. Mliona ni nzuri, haya kiko wapi? Mwingine akasema huyu kaka hawezi kusaidika, kazoea kupewa pesa akiimba mtaani, hawezi kukalisha matako chini kabisa. Yani watu mpeni msaada, lakini huyu kunguru afugiki kabisa na ni mjuaji sana, hawezi kukaa sehemu moja.
Mwingine akasema kwa sisi majirani zake huwa tunawashangaa sana huko Dar kuishi na mwehu. Mwingine akasema mgonjwa huyu kazoea kuombaomba barabarani. Mwingine akasema huyu ni ombaomba. Mwingine kamtukana akasema wenye akili wanajua kuwa ni nani. Mbona nimesikia kama kuna vitu haviko sawa, viko nomo kabisa. Anaumwa autism, usonji, muombe Mungu sana kisikukute kwenye kizazi chako. Mwingine akasema akawa anamuongelea huyu, amesema huyu amezoea tu kuombaomba na vitu kama hivyo. So shida zaidi Bongo Star Search kumekuwa kuna washiriki wa aina tofauti tofauti, na tumeona namna ambavyo Madam Rita kama mwanzilishi wa hayo mashindano, namna ambavyo amekuwa akipambana kujaribu kuwaweka watu sawa na kuwaonyesha kwamba anapenda kuona watu wakifanya mashindano haya na kuona kama ni sehemu yao ya kujitafutia kutoka kimuziki, kwa sababu wengi wamekuwa wakifanya mashindano wakishiriki na wakitoka kimuziki. Lakini kwa msimu huu 2025 umekuwa wa tofauti zaidi, kwa sababu kuna huyu kijana ambaye ni Abiudi ameonekana kupendwa na watu wengi, na namna ambavyo amekuwa akiimba, namna ambavyo amekuwa akiwakosha watu, lakini pia ni vile ambavyo watu wamekuwa wakimfahamu sana kwenye matamasha mbalimbali ambayo amekuwa akitokea. Mimi nilikutana naye muda mrefu sana kipindi kulikuwa kuna tamasha la Wasafi Festival, akaenda kumwimbia Diamond Platnumz, lakini Diamond ni kama hakumsikiliza hivi akawa amempotezea. Kwa hiyo ni jamaa ambaye ameanza kitambo sana kuimbaimba hivyo barabarani, anaimba kwenye masaluni, anaimba sehemu akikuta watu wamejazana, anaimba. Kwa anaimba, anaimba, anaimba. Na tatizo lake hilo la autism au usonji, kama ambavyo watu wameendelea kutoa maana ya kile ambacho kinamsumbua wa Abiudi Onesmo, kimezidi kuwafanya watu wengi waweze kumuonea huruma. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama aliwekwa kwenye mashindano ili aweze kuongeza mvuto, kwa sababu unajua kila mashindano yanakuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanakuwa wana matatizo yao, kuna watu ambao wanakuwa wanaburudisha. Kwa hiyo kwa mtu kama Abiudi amekuwa ni mtu ambaye anapata hiyo interaction ya watu, the way ambavyo anaimba watu wanampenda, na ni wanampenda pia kwa sababu wameshamuona mara kwa mara akifanya kuimba kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio basi tena kwenye mashindano Abiudi hatutokuwa naye kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuyatoa hapo, na amewaomba pia msamaha mashabiki zake kutokana na tatizo ambalo liko nalo. Mara nyingi mimi nimekuwa nikiona kila anapozungumza lazima aseme matatizo ya kifamilia, yani ni kama kiukweli hayuko sawa, anahitaji msaada zaidi labda wa matibabu, au kama kuna namna ya kufanya mambo ya psychologist aweze kukaa sawa, kwa sababu ana kipaji kikubwa sana, na watu wengi pia wamejaribu kuongea zaidi kwa sababu wanakiona kipaji chake. Yani angekuwa hana chochote watu wasingekuwa wanazungumza. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda anachokifanya, lakini pia kuna baadhi ambao hawapendi kabisa anachokifanya. Kwa hiyo ni kama ambavyo yeye amezungumza hapo mwanzoni, kaomba radhi, lakini pia sababu ambazo zinamfanya yeye asiwepo hapo kama kawaida yake amesema tu ni sababu za kifamilia, yani mambo hayako sawa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kumsumbua Abiudi na anashindwa kuendelea kufanya kazi zake vizuri. Lakini kubwa zaidi ni ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua. So unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuendelea kwa Abiudi Onesmo kwa kujiondoa kwenye mashindano na kushindwa kuendelea kushiriki kwa sababu alikuwa ameshavuka hatua zote na watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kama atafanya performance, lakini haikuwa hivyo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza, lakini pia kuhusiana na ugonjwa ambao unamsumbua. Maoni yako ni yapi?